Taarifa kwanza tulihitaji verification ya kitu gani kimetokea, lakini mwisho wa siku imeshakuwa historia, unajua. Sio tena kuongelea ya mlijisikiaje, imekuweje, ni kwamba mchezo umeahirishwa mpaka ambapo itapangwa tarehe nyingine. Sasa hivi focus yetu tuna mchezo tarehe 22 na Mbeya Kwanza. Hiyo ndo focus. Tunajiuliza hii mechi ipo ama haipo, lakini ya Simba imeshakuwa historia. Hata baada ya miaka 5 10 mbele itabaki tu kwamba tarehe 18 mwezi wa 12 2021 kulikuwa na mchezo Kagera Sugar dhidi ya Simba uliahirishwa masaa mawili, saa 1:30 kabla ya kick off time. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hii kimaandalizi. Of course kuna negative na positive impact juu ya taarifa hii, lakini tumeshapokea kama wana michezo, mchezo umeahirishwa.
Naam, na kwa upande wa Simba kulikuwa kuna taarifa za kuingia kwa ugonjwa, wachezaji karibia robo tatu hawakuweza kuwa kwenye utimamu. Hali ikoje kwa upande wenu? Kambi yenu ilikuwa na tatizo lolote ama hali ilikuwaje?
Sisi tuko very sensitive kwenye issue ya afya ya wachezaji. Karibu kila siku tunapokea ripoti at least mara mbili. Kwa hiyo ripoti tokea tumetoka kucheza na Azam siku ya tarehe 12. Sisi tulianza safari tarehe 12 hiyo hiyo usiku saa 5. Kwa hiyo tarehe 13 tena usiku tulikuwa tumefika Sobibo Kagera. Kwa hiyo sisi taarifa ilikuwa sawa, sisi hatukuwa na wagonjwa wa maradhi in such. Sisi tulikuwa na majeruhi. Tulikuwa na majeruhi Mbaraka Yusufu Abedi ambaye aliumia mechi dhidi ya Geita ya hapa nyumbani, na mchezaji ambaye aliumia siku ya mechi dhidi ya Azam, Kapteni Eric Kiaruzi. Kwa hiyo hatukuwa na wagonjwa in such kama ugonjwa, isipokuwa tulikuwa na majeruhi wawili. Kando na hao tulikuwa 100% fit, prepared, well organized kwa ajili ya mchezo, na tunasikitika kwa sababu target yetu ilikuwa tuongeze point 3 nyingine kuelekea kwenye malengo yetu, lakini Mungu ni mwema, itatokea, utapangwa na tutacheza tena na Simba nyumbani. Tuna point 9 sasa hivi, tuko nafasi ya 9 vile vile. Kwa hiyo tulikuwa tuko tunajaribu kupambania malengo yetu. Ndio maana nakwambia miongoni mwa negative impact ni kwamba target ambayo tulihitaji by tarehe 18 jioni tuwe tumefikia imecheleweshwa kufikia.
Naam, na kwa kumalizia, unaeleza nini wana Kagera mara baada ya kuahirishwa kwa mchezo huu na mbio zenu kuelekea kwenye michezo inayofuata ligi kuu?
Watunze spirit kama ambavyo tulishawahi kufanya hivi. Ni kitu ambacho bahati nzuri au mbaya imetokea kwa mara ya kwanza kwetu, nadhani kuahirishwa kwa muda mchache kabla ya kick off time, lakini ndio imeshatokea, ishakuwa hivyo historia. Watunze spirit, watunze ile hamu ambayo walikuwa nayo. Mchezo utapangwa tarehe nyingine, waje siku utakayopangwa tutacheza na Simba hapa. Spirit yao tunahitaji, tutachukua point 3 kama ambavyo tulikuwa tunadhamiria leo kuchukua.
Naam, katibu, kwa kumalizia kabisa, iliwahi kutokea kama hivi mchezo ambao uliwakutanisha Simba baina ya Yanga na haukuweza kufanyika baada ya kutokea taarifa kucheleweshwa kufika kwenye vilabu husika. Pengine kwa upande wenu mlikuwa mnalipi hasa baada ya kupokea taarifa ikiwa ni masaa machache kuelekea mchezo?
Kimsingi kilichochelewesha ni sijui nitumie neno gani litakuwa sahihi, lakini ni kuto kushiba kwa kanuni zetu. Hii tuchukue kama changamoto, na sio tu bodi ya ligi, lakini hata wenye viti wa vilabu vyetu na sisi watendaji wakuu tukusanye mawazo, tutengeneze kanuni kwa msimu ujao ambayo itakuwa iko iliyoshiba. Tulikuwa tunahangaika kikanuni kuangalia ni namna gani tunaihandle hii issue, na ndio maana imechukua muda mrefu sana. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa kila mdau wa mpira wa miguu kuelekea msimu kesho, muda utakapofika wa kuamend kanuni kwa ajili ya msimu kesho, basi tu scratch vichwa tupate kanuni ambayo ziko bora. Vitu kama hivi tuwe tunadili navyo mapema, na kila mtu unapotoka uamuzi awe anajua kabla haujatoka likely kitu gani kinafanana na kanuni ambacho kinakuwa wazi kuliko mvutano uliokuwepo.